Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni ndugu zangu katika kipindi chetu cha Katekesi na Sala, mafundisho ya imani. Na kauli mbiu ya Mtakatifu Magdalena wa Canossa, mwanzilishi wa shirika la mapadre, watawa, walei na wamisionari wa upendo wa Canossa, isemayo tuwashe moto wa mapendo. Leo tunaongea juu ya dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu. Tukisoma Injili ya Luka sura ya 14 mstari wa 15 na kuendelea, inasema: wakati wa karamu ulipofika, alimtuma mtumishi wake akawaambie walioalikwa, njooni, kila kitu ni tayari. Lakini wote mmoja baada ya mwingine wakaanza kuomba radhi. Wa kwanza akamwambia mtumishi, nimenunua shamba na hivyo sina budi niende kuliangalia, na kuomba uniwie radhi. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5 wa kulima, sasa niko njiani kwenda kuwajaribu, na kuomba uniwie radhi. Mwingine akasema, nimeoa, kwa hiyo siwezi. Mtu huyu aliyeandaa karamu, tunaweza kuingia katika nafsi yake na kufikiri, hivi alijihisi vipi kuona kwamba watu wale aliowaheshimu na kuwapa mwaliko hawakuhudhuria na hawakuja. Pengine labda aliumia, alichukizwa, alijiona hafai, amedhalilishwa na hisia nyingine tunazoweza kudhania. Hivi ndivyo Mungu wetu uhisi anapotaka nifanye jambo fulani, alafu mimi kwa sababu zangu binafsi ninakataa au kugairi. Tunamweka katika mazingira magumu, anadhalilika, anaaibika, anajiona kushindwa, anakuwa mpole. Kisha inamlazimu kutafuta njia au mtu mwingine wa kufanya lile ambalo mimi nimelikataa. Lakini mimi niliyekataa tayari nimemuumiza na kumwangusha. Hali na mazingira haya ndio husababisha dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu. Yaweza kuwa kutokana na kiburi, kukata tamaa, wivu, ukaidi, usugu katika dhambi, ugumu wa moyo, uvivu, uzembe wa kazi, kuwa bize, kuthamini pesa, mke, mali, cheo, madaraka. Na kwa sababu hii, katika nafsi tunaielewa vibaya huruma na uwezo wa Mungu. Tunachukulia kirahisi tu kwamba Mungu ni mwenye huruma, atatusamehe kwa lolote, atatubariki na atatupa baraka, atatuelewa tu. Hapana, ukweli sio hivyo.
Ninapochukua maamuzi yanayoongozwa na misingi hii na yanayokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ninapaswa kutubu, kukubali kufanya mapenzi yake, kuitikia wito wake kwa lolote lile analokuwa akitualika kulifanya. Kumwamini Kristo, kuamini na kuziishi tunu za kiinjili. Upendo, amani,
Msamaha. Na tusisahau kwamba kutoa msamaha ni fundisho la Yesu. Tutapokea msamaha wa Mungu kama sisi tumewasamehe wenzetu. Kukataa kusamehe ina maana kwamba mimi nimeamua kumng'ang'ania aliyenikosea au aliyenikosesha. Hivyo kumbe yeye akifungwa jiwe shingoni na kutupa baharini kwa kunikosesha, mimi niliyemng'ang'ania nitashuka naye pia. Hivyo sote, aliyekosa na aliyekosewa, tutakuwa na hatima moja.
Na hivyo unakuta kwamba nimejifungia kusamehewa na Mungu kwa sababu mimi siko tayari kutoa msamaha.
Ndugu zangu, tunatoa msamaha wa kweli toka moyoni? Kama mimi ni mgumu wa kusamehe, ni heri nimwombe Mungu anipe neema hii kwa namna ya pekee kabisa. Maana mwisho wa siku mazuri na mema yangu hayatanifaidisha, kwani nimechagua kuzamishwa baharini na aliyenikosea au kunikosesha. Ni vyema nisali sala ya Baba Yetu mara 1000 kwa siku ili Mungu anipe neema na nguvu ya kusamehe kutoka moyoni. Kwani kukosea ni ubinadamu, lakini kusamehe ni kwa neema ya Mungu ndani yetu. Tunu nyingine ni haki,
ujasiri, umoja, utaratibu, unyenyekevu, uaminifu na fadhila nyingine zote ambazo tunazifahamu. Yatupasa kutimiza wajibu wetu wa kuwajibika ili kupokea wokovu. Jambo ambalo tunapaswa kuelewa ni kwamba sijui wewe na mimi kama tutakuwa na bahati kiasi gani kwamba tunapomwonyesha Mungu jeuri na ukaidi, kisha atuonee huruma na kurudi kutualika katika karamu yake. Zaidi ataachana nasi na kualika watu wengine wafanye kazi tuliyoikataa, ili lengo lake la kuokoa watu wake likamilike. Ila swala na swali linalobaki ni kwamba mimi niliyekataa, hatima yangu ni nini? Bwana ananialika, ninakataa. Ndugu zangu, naomba tujiulize, ni vigezo na vikwazo gani ambavyo namwekea Mungu na kukataa kwenda kanisani, kwenda jumuiya, kuchukua uongozi wa kanisa, kutoa mchango wangu, sadaka, zaka, kuimba kwaya, kwenda viwawa, utoto mtakatifu, kupokea sakramenti, Kuwaruhusu watoto waende kwenye mafundisho na Sunday School. Vikwazo hivi hutuletea dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu ambazo hazitasamehewa. Si kwa sababu Mungu hataki kusamehe, ila kwa sababu mimi mwenyewe nimeamua kujitenga na Mungu. Kumbe afanye nini kama si kuachana nami na kunitupilia mbali? Ndugu wapendwa, ama tusichague wenyewe kutosamehewa, bali kuungana na kufuata lile analotuasa Mungu ili tuokoke badala ya kuangamia.
Ya Mungu
Tuwe pamoja kesho.